Tunaendelea na kipindi chetu, kwa nini watu wanasalitiwa. Tumeangalia sababu ya kwanza ya watu kusalitiwa, na leo tunakwenda kuangalia sababu ya pili ya usaliti. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Kaa hapo hapo, usitoke. Karibu sana. Tunaendelea na sababu ya pili. Ni sababu ya pili ya usaliti ni ipi?
Asante sana. Sababu ya kwanza nimezungumzia kuhusiana na maisha duni kwa wale ambao hawajafuatilia, lakini pia ipo sababu ya pili.
Ndiyo.
Sababu ya pili ni ile ya kutafuta kuridhishwa.
Ndiyo, kutafuta kuridhishwa.
Hii sasa ni kwa wale wanandoa wenyewe.
Sawa sawa.
Unajua bana, ukishaingia kwenye ndoa kuna vitu vingi pia, hususan kwa kushiriki tendo la ndoa, na hii kuto kuridhishwa inakuja kwa mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Unakuta mwanaume yeye anaridhika mapema, lakini mwanamke yeye hajaridhishwa. Na kuridhishwa tunamaanisha nini?
Hajaridhishwa.
Ni ile hali pia ya kumfikisha kileleni mwanamke.
Wanaita orgasm.
Tunasema kwa kibiolojia zaidi orgasm.
Ndiyo.
Na hii sasa inamsababisha mwanamke kutafuta alternative way ya kuridhika na yeye ili apate furaha pia ya tendo la ndoa, afurahi na yeye.
Sawa sawa.
Sasa kama hafurahi, anajiona kabisa kwamba mimi nimeolewa na huyu lakini huwa haniridhishi. Pengine hamwambii, anaogopa akimwambia labda kuna tatizo litatokea au mwanaume atashindwa kujiamini.
Sawa sawa.
Sasa anaona bora ametafuta alternative way, ametafuta njia nyingine hata ya kutafuta kuridhika na yeye.
Mtu.
Sasa hii sasa inapelekea usaliti, kwa sababu atamsaliti yule mume wake.
Ndiyo, kwa sababu anaenda kutafuta mtu mwingine ili amridhishe.
Na hapa sasa ndo tunakuta unamuona mama mzima anatoka na kakijana, kwa sababu kakijana ni kafundi, umeona?
Ndiyo. Kijana. Sawa sawa.
Ndo hivyo unakuta sasa anatafuta kuridhishwa, umeona?
Sawa sawa.
Zipo sababu ambazo kwa nini wanakuwa hawaridhishani wanandoa. Japo sio somo langu kwa leo, zipo sababu nyingi. Kuna ili sababu ya kujiridhisha mwenyewe, kupiga punyeto kwa wanaume na wanawake kujiridhisha wenyewe kwa kutumia yale maji ya moto, wengine ndizi, wengine wanasuka kitambaa.
I see.
Umeona, japo sio somo langu lakini tutalizungumzia pia. Ila ninachotaka kumaanisha zaidi, mwanamke anatafuta njia nyingine na yeye ya kufurahi kwenye tendo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yaani mwanamke anaamua kwa sababu ameona mume wake hamfikishi kileleni, hamridhishi.
Hamfikishi kileleni, hamridhishi
Kwa hiyo anachokifanya anaamua kumtafuta mtu mwingine ambaye ndio, ndio,
mtu mwingine. Kumbuka hawa wanawake wanasiri sana.
ndio.
Sio mpaka kwambie, wanasiri sana. Wanatafutwa na wanaume wengi sana. Hata kama yupo kwenye ndoa, hata kama ametoka kufunga ndoa, harusi amazing imefanyika, kesho anaweza akatongozwa na watu hata watano.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo yani hawa wanawake wanasiri sana. Kwa hiyo anapokuja kubaini kwamba mimi washirizi, kwa hiyo anaona amkubalie mtu fulani ili tu akalizishwe. Akibaini na hapa tena sijalizishwa, ataangalia tena sehemu nyingine, kwa sababu ni watu wanaotafutwa.
Yeah.
Kwa hiyo atatafuta namna fulani ili na yeye afurahi tendo la ndoa, na hii sasa inasababisha usaliti.
Usaliti. Aisha, hili jambo pia imekuwa ni changamoto sana.
Ndio.
Almost ukiangalia vijana wengi unakuta labda mtu, unakuta hata ni mama yuko vizuri, ana pesa, ana nini na ana mume, unakuta anatoka na vijana wadogo.
Ndio. Ana mume, vijana wadogo.
Kwa hiyo hii chanzo inaweza kawa pia
Ni sababu ya huko kwenye tendo la ndoa, pengine haridhishwi yule mwanamke. Kwa hiyo anaona atafute alternative way.
Lakini pia mtaalamu, kwa watu ambao wanatufuatilia pia hapa, tutatamani pia, watatamani pia na wenyewe naamini wanatamani pia wajifunze namna gani unaweza kumridhisha msichana hususan kwa wanandoa pia, kwa sababu kumekuwa kuna mambo mengi, wengine wanasema sijui kuna style.
Ni kweli. Ni kweli.
Hebu hayo mambo tutaweka
Kuna mambo ya staili haya. Unajua kuna staili nyingi sana ili tu waridhishwe. Lakini ambacho ningependa sana wakifahamu ni kuhusiana na masuala haya ya masturbation, kujiridhisha wenyewe kwa wanawake na kwa wanaume.
Ndio. Ndio.
Hii inaua sana Inaua sana hisia, lakini pia inasababisha changamoto kubwa sana kwa wanapokuja kuingia kwenye ndoa, kutokuridhishana. Hata kama atumie staili gani atachemka tu.
Unakuta mwingine ameshazoea. Unajua mwili una tabia kuadapt.
Kuadapt.
Unakuta mtu kashazoea kutumia mikono. Kumbuka mikono, unajua bwana Mungu wa tofauti.
Ndio.
Mungu alivyotengeneza mkono bwana una kazi mbalimbali.
Una kazi ni kweli.
Sasa mwingine anaassume kana kwamba mkono, unakuta kwanza masturbation na madhara.
Ndio.
Unakuta kama mtu mkono wake umekomaa sana na inua zege. Umeona?
Au analima kweli kweli.
Analima kweli. Yaani unajua kuna mtu hata ukimpa kwa siku moja.
Ukimpa shamba hata ekari 2 anapiga kwa siku moja tu.
Unajua kuna mtu ukimpa hata mkono lazima ushtuke, huyu ni mtu au nani? Yaani jinsi mkono ulivyokomaa.
Au mkiwa mnasalimiana, ukisalimiana naye tu kwa kushikana mkono unashtuka.
Lazima ushtuke mshtuko. Sasa unakuta mkono kama ule anakwenda anautumia kama masturbation.
Anaenda kutumia masturbation.
Inaleta changamoto.
Kumbuka unashika mpini na mpini ni hatari, unapiga jembe. Alafu anaenda kutumia masturbation.
Kuna madhara makubwa sana.
Yapo.
Naamini kwa mtu anayetufuatilia hii tutalizungumzia pia na hili.
Yani natamani wengi sana, tafiti nyingi za kisaikolojia zinasema kwa wanandoa walio wengi kwenye shida ya kuridhishana kwenye tendo la ndoa, sababu kuu inayosababisha changamoto kama hiyo kwa 92% ni masturbation wakati wa kipindi cha nyuma kabla hajaingia kwenye ndoa.
Ndio. Ndio. Kwenye ndoa.
Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini sana vijana.
Ndio. Ndio.
Wanatakiwa wawe makini sana.
Kuna mchungaji mmoja nilimsikia alikuwa anasema kuna kijana mmoja kanisani kwake alikuwa akisikia tu watu wakianza kucheza pale, wanavyocheza, unajua kanisani bwana kuna ile kucheza, watu wanaruka, anajiachia mbele za Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nakuta kijana huyo alikuwa anamwangalia, akiona tu msichana wakiwa anacheza, yaani akiona tu mtu anatikisika kama ni makalio, anacheza, anaenda chooni. Unajua ameenda chooni, anakwenda anapiga punyeto kule chooni, anarudi tena. Anakuja tena akikaa kidogo, kwa siku anaweza kapiga punyeto hata mara 5. Yaani akikaa kidogo, akiingia tu kwenye, akianza kusifu tu, hey, watu wanavoruka.
Ndio. Wakisifu tu hivi kanaona mambo hapa mbona kama vile ni moto kidogo kana
Akiona anavyocheza pale watu wamejiachia. Yeye akiona tu mtikisiko labda hata wa matiti, akiona mtikisiko wa makalio, anaenda tena, unashangaa anaenda chooni.
Yeye akiona tu. Ndio. Anaona anacho.
Anafanyaje? Anakwenda anajichua kule, anapiga punyeto, anarudi tena ibadani.
Ndio.
Kwa hiyo anasema yule kijana ilikuwa ni continuation, yani hiyo hali ikawa imemwathiri.
Ndio. Ndio. Hii sababu ni kweli yapo. Na hii ni kwa sababu ya makuzi. Kuna mwanasaikolojia mmoja alisema, mwanasaikolojia mmoja anaitwa Erik Erikson.
Ndio.
Yeye alisema kwamba kwenye hatua za makuzi, personal development, umeona individual difference kwenye makuzi.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna stage mbalimbali ambazo ni lazima mwanadamu azipitie. Akimisi step hata mojawapo, stage mojawapo, atapata shida.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu mtu kama huyu ambaye yeye anaona ajiridhishe mwenyewe, anapokutana na changamoto kama hizo au anapoona scenario kama hizo anaona akajiridhishe, ni kwa sababu socialization sana na wanawake kwake ni ndogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni mtu huyu mtu tunatakiwa tumsaidie sana kwenye kuchangamana na wanawake, lakini pia tumuonyeshe madhara ya kupiga punyeto, kujiridhisha mwenyewe.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Madhara ya kupiga.
Tumuonyeshe, inaweza ikamdisturb kisaikolojia, akaona kumbe nafanya tendo hatari bila kujua.
Ni kweli. Alafu pia kuna kisa pia kimoja, na hili jambo hili ni sio zuri kwa kweli.
Ndio.
Masturbation inaleta effect kubwa sana, kupiga punyeto.
Ni kweli kupiga punyeto.
Kuna kijana nilikuwa namsikia mchungaji mmoja anasema kuna kijana wake kwa hiyo yupo kanisani.
Ndio.
Binti alikuwa na huyo alikuwa ni binti. Huyo binti akitaka kuchepuka, mchungaji anamwambia binti, tulia, msubirie wa kwako Bwana atamleta.
Subiri.
Kwa binti anatulia.
Anatulia.
Binti akitaka kuna nini, mchungaji anamwambia, tulia mwanangu, atakuja Mungu anamwandaa kwako.
Tulia.
Sasa bwana kijana akapatana kijana ambao akamchumbia yule binti, yule binti wakaingia kwenye nani?
Kwenye mahusiano sasa.
Kwenye mahusiano. Sasa ni wameanza mahusiano, baadaye wakafunga na ndoa.
Wakafunga ndoa.
Sasa binti usiku imefika, anamwambia bwana nani, nataka bwana tunajua baada ya ndoa kuna mechi wanachezwa.
Ndio. Ndio.
Mechi nzito ile.
Kweli.
Sasa ile binti ananiambia vipi? Sasa mimi tunani tupige show.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Kijana anambia tuombe, tufunge na kuomba.
Tupige maombi kwanza.
Tupige maombi kwanza.
Bwana atende miujiza.
Mimi nikaa nashangaa inahusianaje tupige maombi kwanza? Yule binti akawa anashangaa. Imefika tena siku ya kwanza, ya pili, anaambia hili jambo, binti anaambia jamani, mume wangu, hebu tufanye.
Mm. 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 Mm.
Yule kijana anambia tulia kwanza, tutakuwa na maombi kwanza, funga siku 3. Hili jambo ni la serious sana. Sasa yule binti akamwambia la serious kivipi jamani?
Mm.
Sasa ikabidi yule binti aende kwa mchungaji.
Mm.
Akamwambia mchungaji, umetufungisha ndoa lakini mpaka sasa hivi sijapata chochote.
Ndio.
Kila nikimwambia ananiambia tufunge.
Sijapata chochote. Mwenzangu bado yuko kwenye maombi.
Sasa yule mchungaji alitumia hekima.
Mm. Mm.
Alimuita yule kijana.
Mm-hmm.
Akamwambia bwana, yule kijana akaja kugundua kwamba yule kijana alishajichua, alikuwa anapiga punyeto mpaka ikafikia ile misuli ya uume ilishakufa.
Mm. Punyeto vya kutosha. Ilishakufa.
Maanake uume ufunction tena.
Au function kabisa.
I say ina maana
Kwa hiyo hata hisia yani ni hana.
hana. Hana. Yani anatamani lakini uume usimame.
Mm. Usimami.
Sasa hilo tendo linaweza kufanyikaje? I say, kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Nguvu ya Maono Media, tuko hapa na mwanasaikolojia. Kuna mambo mazuri sana. Ila pia unaweza kucomment hapo chini, ukacomment ukatuambia umejifunza kitu gani. Tunaendelea, sababu zipo nyingi sana, tunaendelea. Usikose kipindi kinachofuata tukaangalia sababu nyingine. Asante.